Unapoacha fardhi katika swala, anasema kwamba ima uache fardhi katika swala na wakati ambao umekumbuka baadaye ni wakati mfupi, ama uache nguzo baadaye ukakumbuka, lakini wakati ushatawilika, ushakuwa mrefu. Unapokumbuka wa zamanu qaribun ata bihi, ukikumbuka kuacha nguzo ambapo wakati uliokumbuka bado ni muda mfupi. Tukasema maana ya kuwa ni muda mfupi ni pale inapokuwa hujafikia tena katika nguzo kama ile. Kwa hiyo anasema ata bihi, utarudi utaileta, wasajada lisahwi anhu, baadaye utaleta sujudu sahwi, kwa sababu umeleta vitu vya ziada katika swala ambavyo ni khalal, hiyo inajulikaniwa kama alkhalal fi sala. Kwa hiyo mathalan tukasema ukiacha rukuu ukashuka moja kwa moja ukaenda katika sujudu, kisha ukainuka aljulusu baina sijdatain, kisha ukaleta sijda ya pili. Wakati uko ndani ya sijda ya pili ukakumbuka, mimi katika hii rakaa sikuleta nini? Sikuleta rukuu. Sheria inasema wewe ni uinuke moja kwa moja urudi katika rukuu, uende katika rukuu, kwa sababu hiyo ni nguzo ambayo ni ya lazima ili swala iweze kusuhi, ni lazima uirudie nguzo kama ile. Wama ba'da almatruki laghun, na lile ambalo kwamba umeleta baada ya kile ulichokiacha, zote zile ni mulgha, zimekenseliwa kwa sababu umezileta wakati uliokuwa si wakati wake. Maadamu umeacha rukuu, wakati wa sujud bado haujaingia. Kwa hiyo ukileta sujud ni mulgha, imekenseliwa, haikuhesabiwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu umeleta sujud wakati ambao si wakati wake. Ukiinuka aljulusu baina sijdatain, maadamu sujudi yenyewe haikusuhi, aljulusu baina sijdatain haiwezi kusuhi. Ukienda sujudi ya pili, sujudi ya pili haiwezi kusuhi maadamu aljulusu baina sijdatain bado, wa hakadha. Kwa hiyo unapokumbuka kuacha nguzo, inapokuwa hujafikia kuileta tena mara ya pili, ni lazima zile zote ambazo kwamba umezileta uziache, urudi nyuma nyuma mpaka ufike katika ile nguzo ambayo kwamba umeiacha, ndio uendelee baada ya hapo. Hiyo ni ikiwa umeikumbuka kabla ya kufika katika ile nguzo. Tayib. Sasa tuzungumzie masala ya pili, ni inapokuwa umeacha nguzo kisha ukaikumbuka nguzo kama ile, hali ya kuwa ushaifikia tena kwa mara ya pili, ni kwamba umerotate, umekwenda mpaka umefikia katika ile rakaa ambayo kwamba katika ile nguzo ambayo umeisahau. Hivyo hivyo mathalan umeacha rukuu, ukashuka ukaenda sujudu, ukafanya vitendo vile mpaka ukasimama, ukasoma suratul Fatiha katika raka ya ngapi? Ya pili. Sasa manake next raka iliyofuatia ukasoma Fatiha, ukimaliza ukaenda rukuu, ukakumbuka kumbe mimi niko katika rukuu, sijakumbuka kuleta rukuu katika raka ya kwanza. Kwa hiyo nina uhakika kwamba raka ya kwanza mimi sikuleta nini? Sikuleta rukuu. Sasa hukumu yake ni nini? Wanasema kwamba hukumu yake utaendelea pale ulipo, kwa sababu si ulikuwa umeacha rukuu. Huwezi ukasema nitaenda reverse nikalete sujudu zile nilete alafu nirudi katika la. Maadamu wewe umeacha rukuu na sasa uko katika rukuu, utakalolifanya ni kwamba ile rakaa ya kwanza yote utaicancel, ile haimo. Kwa nini imekanseliwa? Kwa sababu ile rakaa ya kwanza haikukamilika. Kwa nini haikukamilika? Kwa sababu umeacha nguzo miongoni mwa nguzo za swala ambayo ni nini? Ni rukuu. Kwa hiyo inapofika kwamba umekumbuka kuacha nguzo katika rakaa ya nyuma, hali ya kuwa tayari uko katika ile nguzo, nasema kwamba utaendelea ile nguzo, utahesabu kwamba hii ile rakaa iliyopita hesabu yake ni sasa. Mathalan ulikuwa katika rakaa ya pili, rakaa ya pili hukuleta rukuu, ukaenda mpaka ukaja katika rakaa ya tatu. Ukiwa katika rukuu ya rakaa ya tatu ukakumbuka rakaa ya pili mimi sikuleta nini? Sikuleta rukuu. Tutasema sasa hutohesabu kwamba hii ni rakaa ya tatu, utahesabu kwamba ni rakaa ya ngapi? Ya pili. Wama ba'da al-matruki laghun, ile rakaa nzima yenyewe imekenseliwa, haimo, kwa sababu ilikuwa haikusuhi, imepungua. Tayib. Ikiwa katika hukumu ya kwanza ambayo ulikuwa umekumbuka ukarudi, la kufanya baada ya kumaliza swala raka nne, ukimaliza utaleta sujudu sahwi, ambao kwamba sujudu yenyewe itaziba ule utofauti ambao kwamba ulikuwa umepatikaniwa kwa swala. Wa hakadha vile vile, kama utakuwa umekumbuka ulipokuwa ushafika katika rakaa mara pili, hutoleta kinyume nyume, hutorudi, bali utaendelea, utahesabu ile ambayo kwamba uko sasa ndiyo ya rakaa ya nyuma, ile rakaa ya nyuma utakuwa umeifuta, haimo. Vile vile ukimaliza swala utaleta sujudu sahwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama tulivyosema umeleta vitu ambavyo kwamba havimo katika swala. Wa hakadha.